So how kwa Ganduru ni kujibamba.
Okay.
Kujibamba.
Future, unajiona wapi in the next maybe 5 years? What are you planning? Bado utaka comedy ama unaona ukiendaje?
Acha nikwambie ukweli. Hiyo ni swali nimekuwa nikijiuliza.
Na bado hujapata jibu ama umepata?
Sitaki nikudanganye, mimi ni ule msee nishaona hiyo road venye inakaa sana. I know kuna kitu nitadu tofauti for a fact. But siwezi kukuambia nini. Ushaikuwa in a situation unajua this is where I am developing towards, but bado hujafika mahali unaiona clearly.
Ndio hii, it's not crystal clear.
It's not very crystal, but I can assure you itakuwa something new. Definitely. So, but ni work in progress. So for the time being, I remain faithful to what I am doing. Give my best as much as I can to the show and to other things that pia tunaweza kufanya. But niko very keen on kudiscover hii path naona God ananipeleka ni gani.
Okay. Now they say that a man constitutes, and when I say man here, I don't mean male, I mean man, humanity, constitutes of three main things: intellectual, spiritual, and physical. Your spiritual man, how do you...
Me, I'm born again. Niliokoka since 1999 till to date. God amekuwa akinishikilia tu mtu wangu. Na amenitoa far. God amenitoa far. And nimeona vitu so amedu kwa life yangu. Nimeona miracles zingine za ajabu. Zingine literally, hata nikupe moja. Tu moja.
Moja tu.
Kuna time nikiwa nakaa Southlands KSQ. Sasa yule nimeacha kuquit kupractice 2009. Nimeamua mazee wacha ni try out life. So niko mazee na hustle, na survive tu na ma job za ku MC. So kuna time nimesota mazee kwa SQ, niko na finje
Peke yake.
peke yake 50 bob. Mazee jo nilikuwa na gas cylinder kalikuwa kananisavigi 4 months. Sasa mazee niko na gas cylinder. Ushai notice sasa zile vitu wagazeisha kwa hao zoisha zote at same time nikawa zimeambiana.
Hizo enda tu mara moja.
Alafu gas ikiisha aishangi kabla upike. Waginishaga katikati ya kupika. Ume notice? So nimeweka mazee kama yai. Sasa kama yai kameanza tu kukanika kanaanza kushikana. Kongo gasi kazima.
Gas kwenda.
Hapo ndo unajua mayai si supu, uweze ikunywa. Mimi huyo nikabeba mayai yangu. Wife anaoga na kana sister yake not too far off. Nikawapelekea mayai nikawambia nimalizieni kupika hii mayai.
Ukarudi.
Nirudi nayo. Sasa kukaa nimekaa hivi kwa kiti, actually kwa bed, sikuwa na kitu. Nimekaa kwa bed. Holy Spirit ananipatia gift of faith. Ndio kuna gift za Holy Spirit. So na get gift of faith nikiwa nimekaa hapo. Nikakumbusha story ya Elijah. Ameenda kwa widow fulani amejaza jar ya mafuta na vitu kama hizo. Ay, kama Mungu anaweza jaza jar ya mafuta, atashindwa na mtungi ya gas.
Hii gas itajaa.
Nikaamka. Nikaangalia gas, nika stretch mkono, nikaambia gas, be filled in Jesus name.
Ah, we wacha basi.
True story. Walai, true story. True story siku nzima. Nikaambia gas, be filled in Jesus name. Nikachukua kibiriti mtu wangu nikapiga, ikawaka. Kwanza nikashtuka. Mimi huyo nimetafuta sufuria. Wacha niweke sufuria kwanza. Sufuria inaungua kabla najiambia kabla God change mind. Wacha hii sufuria ishikange. Unaget? Mazee imeungua, nimerusha mazee mchele hapo imeiva one time, nimetoa nikaweka kando, nikaosha sufuria, nikaweka maji, nikapika chai. Katoa chai, nimekaa naangalia hiyo gas hivi.
Mashindo maze.
Nikaizima ka. Nikakisha tena, pa ikawaka. Buda, mimi sasa huyu ni mimi kwa SQ naota gas. Hivi, hivi, huyu ni mimi kwa SQ hapa, hapa. Nimekataa kutoa, wa, siamini. Buda nimekaa hivi, gas yangu ilikuwa nakaga 4 months. Sasa nimeenda church nikapea testimony, mazee, the Lord is my gas cooker. Ona,
Uliwekelea tu mkono, eh?
hata si nili stretch mkono hivi nikasema be filled in Jesus name.
Ki Elijah.
Wallahi mtungi ilijaa. Hiyo mtungi watu walikuwa wanakamiki daily kwa SQ yangu Lang'ata, Southlands.
Wanapika.
Kila mara kuja na kibiriti. Ka inawaka. Tunaangalia tu hiyo gas mtu wangu. Hivi hakuna activity, wacha tu ile kupika ilipikwa hiyo nyumba. Hiyo gas ili last another 5 months. Kawaida ilikuwa inakaga 4 months. Silinda moja ya gas ilikaa miezi 9 na the last 5 months nilipika nikaa napikia the whole world.
The Lord is my gas cooker. Sasa after hapo nikajichocha, nikajiambia si ngori ishaisha. Nikajiambia sasa kama God anaweza kujaza mtungi ya gas, unaona kama atashindwa kuweka unga kwa nini? Kwa ngoja, container. Mimi nikachukua container, nikaekelea mikono, nikaekelea miguu, nikakalia, nikarukaruka juu. Haki ya nani ilikubaki?
Sasa hiyo ikuja
Ile time ilikuwa ngori, nilipewa the gift of faith and miraculous signs for that particular moment. That's why ni critical ukiongea about spiritual matters, hawezi tengeneza doctrine sasa around story ya gas juu God alicome through for wewe.
juu ulijaza gas.
Sasa umeandisha nini, Gas Depot Ministries.
We kazi yako ni kujaza tu magas.
Come empty we refill, yeah, una get.
Your gas.
So ilikuwa lesson kwangu even in the spiritual walk that not my life is life about spiritual walk, si about to miracles God anaweza do kwa life yako. See about those special occasions or moments God amedo supernatural things. Anaweza kupatia the gift of faith for healing. Right? Hiyo pia nisha experience, unaekelea mkono hivi ugonjwa na shoot yenyewe. Nishaombea mlevi akakuwa sober.
Hapo hapo.
Wallahi kutana na mlevi ronga.
Okay, so how important is it for somebody's spiritual life ku maintain your side
Critical. Critical. Critical sana, cause one, kama mimi, one of the things unifanya ni remain humble ni the realization my life is in the hands of God. Leo amenipea hapa kule, anaweza itoa. Amenipea life, anaweza ichukua. Amenipatia family, anaweza enda nayo. That my life is basically in his hands. So as I live, if I have to boast of anything, then wacha ni boast about what God amedo in my life.
kwa maisha yako?
So I have to remain humble. Juu unajua boss inaweza enda. It is not by my strength na do hizi vitu. So that balance ni critical. And then usisahau, at the end of it all, one day mimi na wewe tutanyuria.
Kabisa.
Na swali ni ukishanyuria unaenda?
Aya. Sasa, looking at our religious setup and some of the things that happen, we've had all sorts of scandals when it comes to religious activities. What do you think would be a solution to that? You've just mentioned ukasema hawezi tengeneza doctrine kwa sababu Mungu alikutendea kitu, and we tend to do that naturally. How would you say we can sort out our issue in Kenya?
One, watu wakuwe na personal relationship na God, because watu wengi hawana. Majority of a typical Christian leo hutegemea pastor. Church ikifungwa ata backslide.
Hiyo story itaishia hapo.
So huyu God tunaongea about hajamu experience. Haja experience huyu God tunaita healer, huyu God tunaita provider, huyu God tunasema mighty warrior, huyu God tunasema our banner. Haja experience. Anategemea kitu pasi anasema. So even when pasi ako in air saying the wrong things or doing the wrong things, they can't tell.
Afuata tu.
Because yeye ana follow the person, not God.
Not God.
So the whole solution, if we should call it so, if anyone akona personal relationship na God, I can guarantee you when a false prophet anakam, a false teacher anakam, utajua. One, you know the scriptures juu unaisoma. So ukikuja uniambie vitu haziko kwa scriptures, naweza challenge. Wewe kama usomi scripture, utajuaje?
Utajuaje?
Nikikuenjoy utajuaje? Umeona vitu zingine ridiculous mazee. Mtu anakaa sijui unakanyagwa tumbo ndio upate mtoto. Ridiculous things, eh? But because hatutaki kukuwa na the personal relationship na God, ni easy sana kukuwa duped. Easy.
Okay. All right, let's now talk about the physical. What are some of the things you enjoy doing when you're unwinding? We kujibamba ujibambaje saa zile uko kwa teli?
Siwezi kwa teli.
Ukifanya hapa hapa kule.
Number one, mazee, mimi ni mtu naweza kaa chini kuona series. Uniweke tu, uniweke mandazi hapa.
Unaweza ingia Friday kwa nyumba utoke Monday.
Uniweke flask ya chai hapa. We ishia urudi kesho asubuhi.
Uko sawa.
Sitoki hapo. Yaani mi ubambika na series ya naweza napenda naweza taka tu nachukua tu season moja ama mbili yote mpaka mwisho. So mwenjoy hiyo. Kitambo nilikuwa na enjoy kucheza ball sana. But nimecheza ball professionally, eh?
Wewe?
Nimechezea Mathare United ball for Since nikiwa around 12 years. Nikaacha Mathare United after nimeenda campus usingeza juggle. Some of my teammates wakatoka kina Jamal Mohamed. Ano msee nimecheza naye ball kutoka under 12 to senior team.
Kwa timu moja.
Team moja. So nimechezea Campo first 11. After campus nilipo hang boots hivi. Mazee nimekuwa nikitry ku get back. Aki ni hard. Kifuata kama kuna msee wote ni player wapi, usiwahi acha zoezi. Mwili yangu iko hivi. Walai kitambi kwa mimi na body ingine imeenda shule. Ah, wachana na Sauti Sol. Hii ni jokes.
Ulikuwa sawa.
Ah, wewe.
Aishi ungetuletea hizo picha kwa sababu kuamini ni hard.
Ni ay, nilikuwa ni.
Tuna need hiyo.